Sawa kabisa, asante. Bas, very good. Yes. Okay. Haya. Bwana Karanja, on behalf of GEMA and on behalf of professionals, Chemwok, Advocate Chemwok, will stand by. Please.
Honorable Prime Minister, Governor present, members of Parliament present, na delegates wenye wamekuja katika huu mkutano wa Azimio, hamjamboni. Jina langu naitwa Peter Karanja, lakini nina jina lingine la Kiislamu naitwa Sheikh Suleiman. Kwa hivyo Waislamu kama wako, assalamu alaikum. Jambo ambalo tumekuja hapa kuliongelea ama kushuhudia katika jambo la Azimio kama jamii ya GEMA ni moja. Kuna wakati tumeambiwa na mzee, watu walisema wako Kibuswa wakiteremuka. Jamii ya GEMA ikasema endeni mkule samaki na mpelekwe na mawimbi. Hatukuwa na mambo mazuri juu yenu. Lakini jambo ambalo lilifanywa katika handshake la kusema wale tulikuwa tunasema hatuungani na wao wameungana. Sisi tumeamua na tukakubali kwamba sisi kama jamii ambalo sisi hatukuwa tumeliona. Kumbe jamii walikuwa wameona kiongozi. Sisi tulikuwa bado macho yetu yamefungika. Na sisi kama jamii tumeshangaa mshangao. Sisi tulikuwa tunasema hatoshi. Sasa tumesema ametosha. Sasa nyinyi mnasema hatoshi. Sasa sisi tunajiuliza, mlikuwa mnamdanganya siku hiyo ama ilikuwa nini? Kwa sababu kama mlikuwa wa kweli na mlikuwa mmesema ametosha, sasa sisi tumekuja tumesema ametosha. Sisi mambo ya presidential election tungekuwa tumefunga, tukasema tusiharibu kura, tumepata rais. Hakuna mtu anauliza kama jua limewaka hivi hadharani anasema anataka kuona jua, ama kuna mtu? Si tunaenda nje tunaliona. I thought this thing is a matter tumeclose. Tumepata kiongozi. Nyinyi mlisema ametosha, sisi tumesema ametosha. What are we looking for? Sisi tunashangaa tu, sisi tunawashangaa. Anyway, nashukuru sana Mheshimiwa Kanini. I know the business you are doing there. Na sisi tunajua ile mambo inatembea tembea huko. Sisi watu wa Rift Valley ndio sisi. Ama kuna watu wengine? Kama tunaambiwa tunapigana, si ni sisi? Na sisi tulisema tumefanya mikutano tukasema hiyo kitu imekwisha. Kwa hivyo Kanini Kega, ukirudi nyumbani kule milimani, waambie wasipige kura za uoga. Ati sijui tutapeana kura, sijui tuna watu Rift Valley. Ndio sisi watu wa Rift Valley. Na tuseme kura ipigwe. Mtu apewe kura kwa sababu ameongea mambo ya ukweli, ni muungwana, ni kiongozi. Na kama kuna collateral damage sisi tutakubaliana naye. So we are ready. Sisi tumesema na itaonekana siku hiyo ati sisi tuko pamoja, tumeongozwa. If two of your fathers. Unajua kuna jamii na baba wawili. Wakisozana wakisozana, siku ile watashikana, mtalia ama mtacheka. Ni jambo la kushangilia. We are very very grateful for the handshake. We know it is going to take this country forward. Na sisi tumesema na tunaambia Kanini na wamesema, I know this thing is going huko kwa grassroots. Tumesema ni Raila rais, fifth president. Na wale wanataka kusukuma hiyo mambo ingine, tunasikia kuna wheelbarrow inasukumwa. Sisi tunawaambia uhakikishie, unajua kubeba wheelbarrow ni ngumu, ni kazi ngumu sana. Wahakikishie kwamba hawa ndio watapata hiyo social, kwa sababu watapata hiyo pesa ya social, na uhakikishie watasukuma mchana wachoke, usiku wahakikishie wana peace. Kama hawana pesa wapewe hiyo ya social, because we know you can do it. Hapa nina viongozi. Kuna kiongozi wa GEMA Bwana Kinyanjui, yeye ndiye organizing secretary. GEMA mzima kutoka mahali iko mpaka huko mtoni. Kwa hivyo akisema amesema, and I know you are there. Kuna viongozi wengine wa KCE, najua mko pale, kiongozi wa kijana akina Sam Keys, simama kusalimia watu, na mimi nashukuru na tutahakikishia Bwana Kanini Kega, tell our community tuko pamoja na watu wa Rift Valley, we are living in peace, tunalima mashamba pamoja, tutapiga kura pamoja, tutaenda nyumbani baada ya